Huyu ni mfugaji ambaye alikuwa kila akiamka asubuhi anakutana na vifo vingi sana kwa kuku wake. Sasa alikutana na sisi, nadhani ni hapa YouTube, akatutafuta. Kwa hiyo alivyotutafuta baada ya siku kama 5 hivi tukawa tumetokomeza kabisa vifo bandani kwake. Sasa kuna mbinu ambazo tulikuwa tumempa huyo mfugaji na alizitumia akafanikiwa. Kwa hiyo leo hii nimeamua nije hapa YouTube niwape pia na nyinyi mbinu 5 ambazo tulimpatia alizitumia ili kuweza kutokomeza kabisa vifo bandani kwako. Yawezekana na wewe unayenitazama hapo likawa hili ni tatizo kubwa sana kwako, unakutana na vifo vingi sana bandani kwako. Sasa sikiliza kwa makini hizi mbinu ambazo nitakupatia hapa, endapo utazitumia basi utakwenda kabisa kutokomeza vifo bandani kwako. Mbinu ya kwanza kabisa ni usafi bandani. Hasa maeneo ya matandazo, yani chini unakuta banda linatoa harufu kali au banda limeloana linatope kabisa. Kwa kitu ambacho kinakuwa kinapelekea kuku wako wanakufa sana. Inawezekana unatumia dawa nyingi, lakini kwa nini kuku wako wanakufa sana? Kwa sababu yale mazingira ambayo yanawapelekea kuku wako waweze kuumwa hayo magonjwa bado hujayaondoa. Kwa hiyo huu mfugaji tulimpa hii mbinu kwanza asafishe mabanda na vyombo. Wengi sana huwa tunasafisha vyombo vya maji, lakini tunasahau kabisa kusafisha vyombo vya chakula. Kwa hiyo kusafisha mabanda yote safi kabisa. Lakini pia hii mbinu inaendana na usalama, kama vile bandani kutokuruhusu watu kuingia, lakini pia kuosha vyombo kwa kutumia sabuni. Kuna vitu vingine kama vile kuto kununua kuku kiholela na kuwaweka bandani, huenda wakawa wamebeba magonjwa. Kwa hiyo hiki kitu tulihakikisha mfugaji wetu anakidhibiti. Na jambo jingine, huyu mfugaji pia tulimwambia kwamba aangalie vizuri banda lake, tukampa sample ya mabanda yetu ambayo tunayo hapa KingoFarm, namna ambavyo tumeacha nafasi ya dirisha kwa ajili ya hewa kupita. Kwa hiyo tukapa akajifunza na yeye akarekebisha mabanda yake vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni hatua za mwanzo kabisa, yani ni mbinu za mwanzo kabisa ambazo hata wewe mfugaji ambaye unanitazama hapa, kama hili tatizo linakuandama, basi ni vema ukaangalia kwanza katika haya maeneo, kwa sababu unaweza ukawa unawatibia kuku wako vizuri kabisa, lakini hawaponi kile kitu ambacho ile dawa ambayo unawapa haifanyi kazi, kwa sababu mazingira ambayo yanapelekea hayo magonjwa bado kuku hawa wanayo. Lakini pia cha ziada kingine ni kwamba wafugaji wengi unakuta mtu anafuga haweki chini matandazo. Kwa hiyo ni bora ukaweka chini matandazo, kwa sababu matandazo yana faida nyingi, ikiwemo kama vile kupunguza harufu bandani, lakini pia kufyoza kinyesi, kufanya kinyesi chini kisiloane. Na kitu kingine, kuna wafugaji ambao kwa mfano anaweka matandazo, lakini baada ya siku 3-4 unakuta matandazo yamesharoana sana. Hiyo inakuwaga ni kwamba umeweka kuku wengi sana kwenye hilo banda. Ukiona hivyo ujue umezidisha idadi ya kuku kwenye hilo banda, kwa hiyo inatakiwa upunguze idadi ya kuku ili banda lisiwahi kuchafuka. Hivyo itakupelekea wewe kuweza kuepukana na vifo kama hivyo. Mbinu nyingine ambayo ni muhimu sana, hii hapa naiweka kama mbinu ya pili, ni kutumia tiba sahihi. Kutumia tiba sahihi. Tunajua kwamba sisi wafugaji mara nyingi sana hatuna vipimo vya kuweza kumpima kuku au labda uweze kumpeleka kuku wako maabara. Hivi vitu huwa hatufanyi. Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia dalili za kuku kwamba anaumwa ugonjwa gani kupitia labda kinyesi, uchangamfu wake, kitu kingine labda kama manyoya yamesimama au ameshusha mabawa. Hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi tunaviangalia. Sasa unaweza ukatazama kuna dalili zinafanana. Kwa mfano muharo mweupe. Muharo mweupe unaweza ukaukuta kwenye typhoid, lakini pia unaweza ukaukuta kwenye kipindupindu, lakini pia unaweza ukaukuta au unaweza ukakuta ni gumboro. Kwa hiyo dalili huwaga zinafanana. Unahitaji uzoefu sana ili kuweza kutambua huu ni ugonjwa fulani. Au muda mwingine kama magonjwa yale yatakuwa yamekuchanganya sana, unahitaji kutumia dawa ambayo itaweza kudhibiti magonjwa yote. Yaani kwa mfano Umeshindwa kuelewa dalili kati ya gumboro na coccidiosis, yani umeshindwa kuelewa vile vinyesi ipo sehemu gani. Kwa hiyo zipo dawa ambazo ukiitumia hiyo dawa itatibu hayo magonjwa yote kwa pamoja. Kwa hiyo hata kama ulikosea kusoma dalili labda ni ugonjwa mwingine, hiyo dawa ukiitumia itakwenda kutibu vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuelewa magonjwa ambayo kuku anaumwa. Unakuta mtu kuku labda anaumwa magonjwa ya muhalo, lakini amechukua dawa ambayo inatibu mafua. Kwa hiyo kuku wako hawawezi wakapona, watakuwa wanakufa tu kwa sababu kitu ambacho unakitibu sio chenyewe. Ukijiunga na kundi letu la WhatsApp la mafunzo kwa shilingi 8,000, unayo hiyo nafasi ukawapiga kuku wako picha au ukatuelezea dalili zake, na sisi tukakwambia dawa sahihi ya kuweza kutumia bila kupoteza muda, na hivyo utapoteza ule muda. Kwa mfano huyu mfugaji wetu alivyotupigia simu, alitupigia picha kama hivyo, unaona hapo alipiga picha ya hao kuku ambao wanakufa kwa wingi sana. Tukamwambia kwamba hapa fanya 1 2 3, na akapata matokeo ndani ya siku chache sana. Kwa hiyo jiunge na kundi letu, unaweza ukatupigia ukatutafuta WhatsApp kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo inaishia 39. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana ni kufuata miongozo sahihi ya kuwalea kuku tokea wakiwa vifaranga wadogo. Yaani kuna zile hatua za msingi kabisa inatakiwa ufuate kuku akiwa bado mdogo. Labda inatakiwa apewe joto, inatakiwa apewe dawa fulani, inatakiwa apewe antibiotic fulani. Kuna wengi sana unakuta anakosea hizi hatua za mwanzo, anakosea dawa ambazo anawapa vifaranga, namna ya kuwalea vifaranga. Hawa kuna umri wakifika wataanza kufa tu. Hii miongozo yote tumeiandika kwenye vitabu vyetu. Tunavyo vitabu vinne hivi ambavyo unaviona hapa. Tunacho hicho cha safari ya ufugaji, huo ni mwongozo kwa ajili ya kuku chotara, kuku wa mayai, ufugaji wa broiler ni mwongozo wa broiler, kuna ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, huo ni mwongozo wa kuku wa kienyeji. Lakini tunacho pia kitabu cha tiba za asili, hicho ni kwa ajili ya kuwatibia kuku wako wote. Kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ndani ya hichi kitabu hiki utakutana na namna ambavyo unaweza ukatengeneza vyakula kwa kutumia kanuni sahihi. Maanake muda mwingine unakuta mfugaji anawapa vyakula ambavyo havina virutubisho vyote, na hivyo kuku wanapungua uzito. Wakipungua sana uzito, baadaye wanakuja wanafanyeje? Wanakuja wanaanza kufa tu, lakini tatizo ni chakula ambacho amekitengeneza. Kwa hiyo nasisitiza lazima uwe na mwongozo sahihi wa namna ambavyo unawafuga kuku wako. Kupitia hivi vitabu vyetu itakusaidia sana. Na jambo jingine ambalo ni la mwisho, hasa kwa wewe mfugaji ambaye unaanza kufuga. Wewe mfugaji ambaye unaanza kufuga, unajua sisi tumezoea sana ubishi. Watu tunajua kwamba mimi nitakomaa mwenyewe, nitafuga kuku watakuwa vizuri kabisa. Lakini kwenye ufugaji haipo hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviona wameviandika mtandaoni, vipo katika njia sahihi na vingine havipo katika njia sahihi. Kwa hiyo unahitaji upate mfugaji ambaye amefanikiwa na sio brabra za mtandaoni. Yaani unakuta nimesha makala nyingi sana pia mtandaoni, sisi tunashinda mtandaoni pia waga tunakutana nazo. Unakuta wameandika labda dawa fulani inatibu ugonjwa fulani, lakini kiuhalisia mfugaji ambaye ni mzoefu, ambaye amefuga, ambaye yupo kwenye field ya kufuga, alishaitumia ile dawa na aliona kwamba inafanya kazi au haifanyi kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na mtu ambaye tunamuita mentor kama unaanza kufuga, au kama unaona kila ukifuga unapata vifo sana, basi unahitaji mtu ambaye tunamuita mentor. Mentor huyu ni mtu ambaye atakuongoza namna sahihi ambayo unaweza ukafuga kuku. Na sisi hii kazi tunafanya kama KingoFarm. Tunao wafugaji wengi sana kwenye kundi letu ambalo tunawaelekeza namna bora ambayo wanaweza wakafuga, tena kwa vitendo kabisa. Kuku unaoona hapa waga tunawaelekeza jinsi ya kuwapokea, jinsi ya kuwalea mpaka inapofikia kipindi tunawaingiza sokoni. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Asanteni na kwaherini.